Tunafahamu ya kwamba kwa muda mfupi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeweza kusimama, lakini kubwa zaidi timu za Simba pamoja na Young Africans. Kibarua kinachofuata ni michuano ya kimataifa ambapo tunafahamu ya kwa upande wa Young Africans wana ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo iko mbele yao, mchezo wa nne dhidi ya TP Englebert Mazembe, timu ambayo mechi ya mwisho walicheza nao na wakatoka sare ya 1-1 wakiwa ugenini huko Lubumbashi. Yanga wakaondoka na alama moja kwa goli la kwake Prince Mpumelelo Dube. Lakini katika michezo mitatu yote ambayo wamecheza kuna kundi lao, Young Africans wana alama moja tu hadi hivi sasa, na hivyo karate inayofuata wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kunasubiriwa kuona nini hasa kitaenda kutokea ndani ya dakika 90, lakini kwa kiasi kikubwa Yanga wanachokihitaji ni alama tatu muhimu ili kuweza kuwaongeza wao kuwaweka hai katika kundi lao la msimamo ambao wako nao katika kundi lao, lakini kubwa zaidi Magwiji wamezungumza, magwiji mbalimbali wa zamani wa Young Africans. Mmoja kati ya magwiji pia ametoa tamko lake na kuzungumza kwamba amewapa tahadhari Yanga wanapoenda katika mchezo dhidi ya TP Mazembe waende kwa tahadhari kubwa, wasiende kichwa kichwa tu, kwa sababu lolote linaweza kutokea, kwa sababu ukiwatazama TP Mazembe na wao wanazihitaji alama hizo tatu ili kujiweka hai, kuhakikisha kwamba wanaenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa hivi ni hatua za makundi, mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Young Africans. Mbungi inatarajiwa kupigwa weekend hii Jumamosi, ni kivumbi na jasho tarehe 4 tutaenda kushuhudia mbungi hiyo ikienda kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kuona nini hasa Young Africans wataenda kukifanya. Maoni yako ni muhimu sana tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.